Ndugu zangu, hapa Mheshimiwa Twaha kila siku Wizara ya Ujenzi anakuja kukumbushia barabara ya kutoka Bungu Nyamisati, na nishaenda kule upande wa Mafia nikawaambia kule, ili muweze kupata barabara lazima pia tuwaunganishe na Bungu Nyamisati. Barabara hii mheshimiwa mbunge wenu ni kilio chake kikubwa sana kule bungeni. Sasa nitakaporudi nitatembelea hii barabara, nitatoka Bungu nitaenda Nyamisati. Sasa regional manager, yale ambayo nilikuelekeza mwaka jana kama hujatekeleza nitakuacha huko huko na kazi unapoteza huko huko, kwa sababu nilikuagiza nataka wakati tunaendelea kutafuta fedha kujenga kiwango cha lami, wananchi wasikwame kwa sababu barabara haipitiki. Barabara ikiwa ni ya changalawe, maeneo korofi tukayadhibiti, bado mawasiliano yanakuwepo. Kwa hiyo regional manager, usisubiri mpaka niende tukazinguana. Naomba niwaahidi wananchi wa Kibiti, barabara hii tunaimudu ikiwa kiwango cha changalawe na maeneo korofi yakadhibitiwa, wakati tunasubiri kuijenga kiwango cha lami. Kwa hilo naomba niwaahidi kwa sababu tunalimudu hilo. Kwa regional manager, usisubiri mpaka tuende ndo tugombane. Wewe rekebisha kabla mimi sijaenda. Kama utahitaji fedha maeneo mengine yanahitaji kudhibitiwa, omba hela haraka sana, wakati naenda nikute wakandarasi wako kule. Kibiti oye! Kwa nitaka mjue kwamba kwenye vipaumbele vya serikali hii inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, barabara hii ya Bungu Nyamisati na nyewe ni kipaumbele kikubwa. Naomba muendelee kuwa na subira wakati natafuta fedha kwa ajili ya kujenga hii barabara. Kibiti oye! Lakini vile vile barabara ya kwenda Mloka, Mheshimiwa Twaha alishatuletea, lakini sisi tukasema katika vipaumbele, na kwa sababu barabara yanagharimu fedha nyingi, fedha itakapopatikana basi tuanze na Bungu Nyamisati, huku ile ya kwenda Mloka ikiwa kwenye mipango. Kwa sababu ndugu zangu, nchi yetu ni kubwa, lakini tunatambua Kibiti ni wilaya mpya, inahitaji miundombinu. Mimi niwahakikishie kwa dhamana hii ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa, hata wakati mvua za El Nino zimekuwa kubwa, kimbunga Hidaya kimepiga, mliona tulikaa huko mapolini tukisimamia miundombinu kurudi. Kwa tunapitaga hapa, tunajua changamoto zenu. Niwaombe muendelee kuwa na imani na serikali, muendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkoa wa Pwani ataubadilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo serikali yake imejipanga.